Moja, kama kamati ya ulinzi na usalama tumekubaliana kwamba ni vyema kutoa ushirikiano kwa bonde la Wami Ruvu kuweza kushirikiana kwa pamoja kuzuia changamoto, kupambana na changamoto hizo wanazopambana nazo, ikiwa na pamoja na mifugo kuingia kwenye vyanzo vya maji, wakulima kuingia kwenye vyanzo vya maji, na wengine wanalima mpaka milimani juu. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tutashirikiana kwa pamoja kama serikali kuweza kuzuia vyanzo hivyo, kwa maana kwamba vyanzo vya maji viendelee kuachwa, viendelee kutoa maji kama ilivyokusudiwa kwa mujibu wa sheria. Rai ni kwamba wote pamoja na kama serikali kuweza wale wote wananchi wote kwa ujumla kuweza kushirikiana na bonde, lakini kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama kuweza kupambana na changamoto zote hizo zinazoathiri vyanzo vya maji. Unapokuwa umeathiri chanzo cha maji ni sawasawa na wewe mwenyewe kujua, kwa sababu maji tunavyojua sisi wote tunajua kwamba maji ni uhai. Kwa hiyo bila maji hakuna uhai. Kwa hiyo ni vyema tukashirikiana wote kwa pamoja, tukashirikiana na bonde, tukashirikiana na kamati ya ulinzi na usalama kuweza kupambana na changamoto wanazopambana nazo za uchafuzi wa vyanzo vya maji.
Kwa hiyo kwa umuhimu huo sasa, vyanzo vya maji vilivyoko kwenye safu za milima Uluguru ambako ndiko wilaya ya Morogoro ilipo vinatakiwa vilindwe. Sasa katika kulinda lazima tushirikishane, na kwenye maeneo yenye changamoto basi tunaungana pamoja kuhakikisha hizi changamoto zinatatuliwa. Ifahamike kwamba kuna zaidi ya mito mitano inayoanzia kwenye safu za milima Uluguru na ndio maji ambayo yanatiririka na mwisho wa siku yanaingia baharini. Kwa kikao hiki tulichokaa leo ni cha kipekee kwa sababu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameonyesha nia na amechukua changamoto ambazo kama bodi tulikuwa tunazipitia na kuanza kuzitekeleza kuanzia sasa.